Jomba, nikwambie kitu. Jomba, nikwambie kitu, kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana hakuna. Tulisema tukiona tunasema. Tukiona unakanyaga pabaya lazima tuseme ndo kanyage pazuri. Jomba, leo nimesikiza Sifuna leo akiwa Funyula. Sijui Finyola, sijui Finyola. Ah, na watu wa Western mko na majina kweli. Finyola ni mtaa ama ni ushuzi huo? Anyway, tuachane, let's focus. Nimesikia akisema hata like for serious, nani katika maisha mimi hujiuliza, nani hataki maisha mazuri? Nani hataki kuishi sehemu nzuri? Nani hataki kesho penye yako upgrade penye yako aende mahali juu, mahali better than penye alikuwa? Yani gava imeamua kutengeza affordable house. Of which maybe mnaweza sema is not Ruto, maybe ni World Bank, maybe ni biashara, maybe ni investment ya mtu, but is the one in the seat. Hata leo akitoka tutasema yeye at least ameacha affordable. True or false? Like Uhuru venye alitoka tunasema aliacha expressway, and we all know hata wewe kesho ukiingia kuna vitu zitafanyika ukiwa hapo zenye wewe unataka ama hautaki, si ndio? Sasa lakini serious, unajua kuna muda ndakana hata tuache siasa kidogo, tuache kudanganyana, tuache kuambiana. Yaani sometimes tuambie tu vitu true, vitu fact. Si hata ukisimama kwa podia unasema vitu zenye wananchi wanataka kusikia, ama juu umepatia wananchi punch punch, unajua utaongea kitu yoyote then wata celebrate, watachia. Ah, that is not the way to be bana. Haiwezi kuwa hivyo. So gava imeamua, hata not gava, hata mimi ningependa, hata mimi nafurahia, hata Mkenya yote mwenye ako hapo nje I'm 100% sure anafurahia. At least for now, nyumba za mabati zinaenda kutoka, tunaenda tengezwa gorofa, of which ni cheap. Kibera tumeona 1500 affordable house. Uliza watu wa Kibera na watu wanaishi na najua wenye wako hapo. Si expensive. Na maybe ya mabati ulikuwa unalipa 3000, sasa hii single room ya mawe gorofa iko na wifi, iko na everything. Varnish unalipa 1500. Then kuna mtu stupidity mwenye kazi yake sasa juu ashapata trending, ashajua sasa yeye ana trend anything yenye atasema ita capture camera, yani bloggers nini nini watazishika, anakuja kusema ati Finyula sijui Finyola sijui Finyula ni mtaa hiyo, si jina mtu, ni mtaa inaitwa hivyo, ati haifai kujengwa hivyo, ati Wabaluo hataki, Wabaluo wanataka mahali wata nini, watafuga kuku. Like for serious, yani katika vitu zote, biashara zote, investment zote, wewe umeona Waluo ndo wanaweza fuga kuku. There is nothing else wanaweza fanya kitu kingine maana. Unajua sometimes sisi watu wa Western pia saa ingine tunakuanga watu wengine mbwakni. Mimi si wa Western lakini nikisema hivyo na I think mnaelewa. Saa ingine pia viongozi wenu ndo wana let down. Viongozi wenu ni bure sana. Viongozi wenu as long as hao wamepata tumbo, they are okay. They are not thinking. How comes government inaamua kutengeza affordable house at least muishi maisha mazuri. Tuachele mambo ya wazee, ile mambo ya kitambo, tu change tuingie kwa new? Tuingie kwa karma ya sasa, mambo mpya, mambo ya kisasa. At least waishi nyumba iko na wifi na unajua maisha sahii AI, everything is digital. Eh? Bado kuna mtu anasema ati Mathare, Kibera, Mukuru kwa Njenga, ati they are not, ati wako comfortable na affordable. Nani alikwambia wewe? Na wewe unaongelea watu wa Kibera na Mathare kama nani? Who are you? Who are you, Sifuna, to talk on behalf of wa Kibera na wewe wacha wewe. Trending kidogo sikupandishe kiburi. And let me tell you, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda, Sifuna. Wewe piga mdomo, zunguka. It's okay, brand yourself for 2032 ama whatever. But we all know. Na mimi nasema hivi. Okay, sasa ameona nini? Ameona Ruto anaalika wa Kenya State House. For the first time mimi naweza sema since I was born, sasa hii nimeona for the first time kila mtu, yani State House ni kama nyumbani. State House ilikuwa inakuanga mahali strictly sana yenye ukisikia wageni wa nje, ma president wanakuja, but sasa hii hata mwananchi mdogo anakuja. Eh? Sasa hii kila mtu, and I'm not saying ati Ruto is good ama Sifuna is bad ama is good. Me I always say, mi nasema fact. Kitu yote yenye nimesikia umeongea na it makes sense. Kitu yote yenye umesema yenye na feel like this is not the right way, mi nitaambia na nitaambia Wakenya. It's about time. Wameshaona tayari hawawezi mdefeat Ruto, so the only way ni kumtukana na kutengeza content zenye as it makes sense ama to comedy. Sasa wewe shida zako, wewe elewa vitu zako. Elewa vitu zako. Mimi ni sign tu ya peace. Ni sign ya peace.
Wewe elewa vitu zako, ongea vitu zako, lakini Sifuna, there is no way you're going. Kuna venye watu wakono wanatengezwa magorofa, wanatengezwa nyumba mzuri, barabara mzuri, watu watoke kwa ile maisha ya kitambo ya kuja maisha ya sasa. Wewe unakuja huko nawaambia ati oh, sisi Wabaluhya tunataka kujenga, sisi Wabaluhya tunataka kufuga kuku. Chiet. Kufuga kuku is the only thing that yenye unaweza fikiria, there's nothing else unaweza kufikiria. Shens type. Kuambiana kupo, kusikizana hakuna. Tuko na wewe. Hey, hiyo ni sign ya peace. Nisikie mtu akisema tu uko upande gani. Kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. Chi.